That after Tupac died, the Outlawz smoked his ashes. Is that true?
Yeah, it's definitely true.
Wapo watu wengi wanaamini Tupac yuko hai, wengine wakihusisha kifo chake na kikundi cha Illuminati kutokana na maswali mengi yaliyozuka baada ya kifo chake. Tupac alikufa Septemba 13 ya mwaka 1996 akiwa kijana wa miaka 25. Mike Tyson aliwahi kusema kuwa anatamani kama ingewezekana apate nafasi ya kupanda ulingoni na mtu aliyemuua legend Tupac Shakur. Lakini kwa kuwa kifo chake ni cha siri, hakuna aliyemjua muuaji, na ndiyo maana zikabaki nadharia nyingi hadi hivi leo. Historia hii fupi sio nadharia, bali ni tukio lililofanywa na wale watu wa karibu wa Tupac Shakur, wale ambao hawakusimuliwa kuhusu Tupac kama mimi na wewe tulivyosimuliwa, lakini waliishi naye. Na uthibitisho wa historia hii unatokea kwa moja ya mstari wake katika nyimbo iitwayo Black Jesus, ambapo wengi walitafsiri kama ombi au wosia. Mstari ulisema, "Cremated last wishes, niggas smoke my ashes." Mstari uliokuwa ujumbe wa kile ambacho alihitaji mwili wake ufanyiwe baada ya kuchomwa, ambao ni kusokotwa kama bangi na kuvutwa. Na labda kuchomwa kwake ndiko kulikofanya watu wengine waamini yupo hai. Baada ya kifo cha Tupac, mama yake Miss Afeni Shakur ndiye aliyekabidhiwa majivu ya mwanaye. Alipoulizwa na vyombo vya habari juu ya kitu alichofanyia majivu ya mwanaye, alisema kuwa baadhi ya majivu aliyapeleka Los Angeles katika sehemu yao maalumu, na mengine alirudi nayo nyumbani kwake Stone Mountain, Georgia, na kuyasambaza katika eneo la gadeni yake. Lakini wauni nao walikuwa na lao. Kabla ya majivu hayo kumfikia mamake Tupac, waliyagawa majivu kidogo na kubaki nayo ili watimize ombi la rafiki yao kipenzi. Inaaminika kuwa baada ya mwili wa Tupac kuchomwa, majivu yake mengine yalichanganywa na bangi na kundi lake lijulikanalo kama Outlawz wakavuta bangi ile iliyochanganywa na majivu ya Tupac kama njia ya kutimiza ombi la Tupac Shakur. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Ibrahim Nuhu. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, ninatumia mimi msimuliaji. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili usipitwe na mengi mazuri yajayo.